Saidi tutampigia mahesabu kwa wale ambao hawajafidiwa wafidiwe, hilo liondoke. Pili, yeye kama alikosea akanunua kwenye eneo lina njia na ana kule wananchi ndo wanapata riziki, ye lazima atengeneze utaratibu wowote, aache upana wa barabara, pite upane, lakini aachie barabara hiyo hiyo, haina mjadala. Kwa hiyo message ndo hii, yani aangalie kuliko na barabara ambayo inatupeleka kwenye nini, kwenye mashamba. Apige tu hatua zake, kama ni 15 kwenda huku, kama ni 15 aweke mageti huko ndani katikati, yeye atajua, lakini lazima tupite kama tulivyokuwa tunapita ili tupate amani na usalama, si ndio wananchi? Na kama anakimbia moto, akifunga ndo atakutana na moto, maana watachoma asubuhi, watachoma jioni. Wananchi oye! Hizo salamu nina uhakika zitamfikia, hata mimi nitamwambia kama mkuu wa wilaya kwamba watu kwanza, wawekezaji baadaye. Maana nyie mngekuwa hiyo ardhi hamkuitunza, Saidi asingeikuta, angewekeza wapi? Mlimtunzia vizuri, mkauza tena kwa bei ambayo kwa kweli ni kwa neema kapata. Na yeye sasa lazima alipe fadhila kwa kutenda yale ambayo na nyie mnahitaji, si ndio jamani? Swala la tatu, nataka nyie ndo mniambie tunafanyaje juu ya makaburi. Kuna watu wengine, natoa ushauri, sipendi kuambiwa nimesema, nimeona watu wengi wakifanya, na nyie je, mnaweza kukubali? Tuulizane, kwa sababu makaburi yako pabaya, yako katikati ya mradi. Kuna mambo wengine wanafanya. Kwa mfano mimi kule ninakokaa, nilikokuwa nakaa, sasa hivi nakaa Kibaha, nilikokuwa nakaa, makaburi alikuja akajikuta tayari yameenda kwa wananchi. Wananchi wanajenga, wanajenga wakaacha tu ambapo hawezi kuzika tena. Yaani wakawaacha wale ambao wamezikwa. Kitu cha kwanza alichofanya, wako niko namna mbili. Wengine walisema sisi makaburi yetu tunaweza tukayatoa tupeleke mahali pengine tuyajengee, wakafidiwa wakafanya hivyo. Naomba mnisikilize. Wengine wakasema sisi kuhamisha makaburi yetu hatutaki. Wakayapiga fence. Kuna na shule nimeikuta, wakayapigia fence, wakayatengeneza vizuri, wakayaweka kama kumbukumbu, ila wakatafutiwa eneo lingine la kuzika watu wengine. Maana ukisema tuendelee kuzikana mle, inawezekana tukazikana na baadaye tutakuwa hakuna nini, hakuna nafasi, na tunaweza kuwa tumemuuzia kiini macho, maana baadaye maisha yanavyokwenda, vifo vipo, tutakufa lazima. Ni wote hapa ni maiti watarajiwa, uongo, bibi harusi mtarajiwa na marehemu mtarajiwa, wote hapa. Sasa tukisema tung'ang'anie pale, tunaweza akatubana. Sasa tunaweza kumpa masharti ambayo nataka nyinyi mseme. Mkisema yabaki yale, tuyajengee vizuri, tuyaweke, atupatie eneo kwenye eneo lake mwenyewe. Aidha atukatie eka 2, nyinyi mnaweza kusema eka 3, mkasema eka 2, au natoa tu mawazo, kwa sababu lazima mwisho tufike maamuzi. Lazima mwisho tufike nini? Maamuzi. Mkisema sisi tunataka kuendelea kuzika pale katikati ya shamba, itafika mahali hata wakaguzi wa mradi wataukataa mradi. Kama sasa wewe unazika humu, tunachinjia humu, maneno yanaweza kuwa mabaya. Tunaweza kumpa masharti, jamani, msije mkafukuza unono. Pale anahitaji wafanyakazi zaidi ya 200, anahitaji wafanyakazi 300. Tunaweza kumwambia Saidi, hapa hakutoki mtu Chalinze wala wapi, ni watu wa hapa tu. Ukitaka kuajiri labda wale expat, nyie mtapata kazi pale. Kiwanda ni chenu nyinyi, kijiji lazima walipe, inaitwaje ile Inaitwaje ile, hampati faida hiyo. Lakini ni nyinyi wa kumpangia Saidi, tuna shule hapa. Baba, kumekuchwa, ilikuwa ni jioni, leo ni asubuhi. Enzi hizo ndo angekuwa. Enzi za leo wananchi ndio wenye mamlaka. Hii habari ya hela, hela siku hizi haina thamani yoyote. Ukiwa na hela ukadhani utapanda juu ya vichwa vya watu, haipo. Ninachojua ni kwamba tutamleta Saidi hapa, tutafanya kikao naye kabisa kabisa. Saidi, hawa ndio hawa watakuangamiza au watakulinda, au uongo? Anaweza kaweka tung'ombe twake, anafanyaje? Anachukua kamba anairusha ndani, hii kamba anaipaka petroli, moto unafuata. Bila kukaa nao vizuri, Saidi hawezi kufanya biashara. Kwa hiyo nataka niwaambie kwa sasa hivi ambapo Saidi anatafuta kujenga fence ya pembeni, kuanzia leo mnapita bila swali lolote, mfanye kazi zenu mpaka atakapokuwa amefanya vizuri. Kama atataka kufensi huku na huku, lakini kuanzia leo watu wapite wafanye kazi zao bila kubuguziwa na swala lolote. Ambacho tunakwenda Saidi kumshauri yeye ili ajilinde msiweze kuathiri, lazima sisi wenyewe tukutule yamini. Na nyinyi ni Waislamu wazuri, huwezi kuunguza kitu cha mtu ukabarikiwa. Uongo kweli? Yaani hiyo mnajifutia baraka. Yaani wewe ukamfitini mwenzako, tuna ili wenye pesa watutumie, na sisi bila sisi wenye pesa hawawezi. Au uongo? Hivi pesa zina ng'ombe? Haziwezi. Kwa hiyo ili yeye aweze kuchinja, anatuhitaji sisi kulisha wanyama, anatuhitaji sisi kuchuna ngozi, anatuhitaji sisi wakati na mkumbuke kitakuwa kiwanda kikubwa East Africa nzima cha kutengeneza nyama na kuexport. Bila hivyo kutengeneza mikebe ile ya kuweka nyama hizo, anatuhitaji sisi. Kwa hiyo mimi ninachojua tunahitajiana, uongo kweli? Alafu na vidole vyetu hivi havilingani, lakini kimoja hiki kikitoka hivi havifanyi vizuri, hiki kikitoka hivi haviwezi kushika, nitakuwa nafanya hivi, haiwezekani. Kwa hiyo tunatakiwa wote tutegemee hani, na yeye lazima ashuke zaidi. Yeye mmoja, sisi maelfu. Kwa hiyo ni lazima tutegemeane, na lazima tutakapokuwa mmenieleza ambalo nina ugumu mimi wa kuliamulia peke yangu ni la makaburi. Hilo la kulipa ninaliamulia kama kiongozi. Wale ambao hawajalipwa lazima wafanye nini? La kupita naliamulia kama kiongozi, sio kana watu wanaolalamika. Lazima tutengeneze njia ya watu kupita. Na ukisema wazunguke ni parefu sana. Mtu hawezi kwenda kule na miguu, labda aweke vidaradara. Akitupatia kadaradara kana tupeleka na kuturudisha bure, lakini hatulipi. Kwa hiyo au atuwekee mwendo kasi, eti basi la mwendo kasi. Chia barabara yetu tuliozoea, akaitengeneza ukuta huko akafence, akatengeneza huku ukuta akafence, hakutakuwepo shida yoyote. Tunaenda kulima, tunarudi. Na babangu tusimfukuze zaidi, tutafaidi. Madawati atatuchangia. Hivi ameshatuchangia madawati? Ala. Hey. Hiyo ngoja niwaambie, mnataka tuchangie madawati mangapi? Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie jamani. Sisi tuna lugha moja, sika hapa ningekuwa naweza kutafsiri. Yaani ukizira haumpunguzii kitu zaidi. Oh, nimwambie mseme mnachotaka tuchangie. Hiyo ni lazima kwa kila mwekezaji, wala sio Saidi peke yake. Haya, ofisi ya mtaa hii. Hii ndio ofisi ya mtaa. Anashindwa kutujengea ofisi kweli? Moto huu ni mkali. Miswe chini Kweli na mimi katika hili Saidi, kama anatuacha na ofisi kama hii, wewe nani, sikiliza, tunahitaji vyumba viwili tu hapa, viwili au vitatu, viwili. Mmeshaanza, mnahitaji nini haraka haraka? Basi kwa taarifa yenu, mimi kuanzia leo ile ofisi tunaenda, tunaomba mwenyekiti, nenda kachukue hela Saidi anazo, ulete tumalizie jengo na tuwekee na meza na viti. Inatosha itosha? Kuanzia leo mnapokuwa na mambo ya elimu, mambo ya maendeleo, mambo ya zahanati, muhesabu Saidi kama mmoja wa nini, wa kijiji. Sasa hapa kazi ni kwamba amchangie ofisi tena, hiyo tunaidai kwa Saidi. Naye jamani, yani kweli tumempa eneo namna hilo tena, alitulipa miti tu. Pole pole, sikiliza. Kwa nini nasema msimfukuze mama zangu? Leo tunamuona, lakini kesho tutamuhitaji. Na mkiacha lile poli alitawasaidia kitu. Ila nimesema na ninajua asipoishi na sisi vizuri na yeye hawezi kufanya biashara. Hivi wazungu wakiwa wanakwenda kumtembelea wakakuta magogo hapa, ataenda? Watamwambia wewe unaenda kutuharibia pesa zetu. Kwa hiyo mimi ninachojua na ninachoelewa tutakuja kumleta hapa. Lakini ndugu yangu, hivi kweli mimi nilivyoona mwenyewe nimewaogopa. Nilipokuwa nakuja, kana sasa sio atanipiga na mimi leo.
Kama wakupiga hapa siasa tu.
Sasa nimeelewa kwamba Saidi usiwaogope wale, hawana, sio wapiga watu. Njoo tukae nao, tuongee nao, tupange mikakati ya maendeleo. Sio unaendelea peke yako, waliokuzunguka hawana maendeleo. Kwa hiyo mimi ninachojua nitakuja naye, acha niangalie ratiba yangu na yeye nitampigia simu. Tutakuja hapa la mwanzo barabara. Shalimaliza hivi. La pili makaburi. Makaburi nimeliacha kwenu, nakaa chini. Niambieni mnataka makaburi tufanyeje? Si ndio mzee wangu? Tena watu wa zamani salama.
Hili swala la makaburi,
Sikilizeni basi.
mimi naitwa Mohamed Salim Magawa, nikiwa ni mwenyekiti wa msikiti wa baadhi ya Waislamu.
Ndio.
Swala la makaburi tulizungumza naye Mheshimiwa Saidi mbele ya Mheshimiwa Maulidi Bundala, tulikubaliana naye atoe heka hizi 4 na yeye alikubali.
Ndio.
Heka 2 azinunue upande wa Miswe, heka 2 anunue upande wa huku. Tulikubaliana naye. Sasa mpaka leo hatujaona swala la makaburi mara gani watu tunazika ovyo ovyo. Juzi kwa mkia jana pa kuzika wageni wengine hawana, wamezika ng'ambo hapo katika Ruvu, wamezika bondeni hapo kwenye maji. Sababu wageni hawana, wenyeji wanazika katika sehemu zao. Ana heka zake 3, moja anazika hapa, wewe mwenzangu mimi nitakwenda wapi? Lakini swala la makaburi Bwana Saidi alikubali na aliridhia mbele ya mwenyekiti huyo, na mimi ikiwa naibu wa mwenyekiti katika baraza la mwanzo kabisa halmashauri ya mtaa Miswe chini, mbele ya katibu wangu Bwana Shayo.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa umuulize zile heka nne uliahidi pale Miswe umeweka?
Mnaweza ngoja. Dada njoo.
Mbega.
Sikiliza basi. Huyu utagombea mara hii udiwani inatosha. Hapa hakuna diwani.
Mimi naitwa kwa jina Zena Pembe Mbega.
Unarudia vile vile au eneo? Kwa sababu ulishanieleza.
Natafuta eneo hapa sasa. Natafuta eneo. Mheshimiwa mwekezaji ana hekari 2300. Kwa hiyo katika hekari 2300 yatoe ya kati, ya tukabidhi,
Sawa sawa. Mbili hizo na kule
ya kabidhi hivi heka elfu.
Mlolongo waende kuibadili ifutwe na rais, sio leo, sio kesho, na wajukuu wenu watakuja. Naomba mawazo mengine,
Na dharura kidogo ya kutaka kupa kichwa cha habari. Mimi nipo hapa nimesimama. Umesikia? Mimi nipo hapa. Huwa tunavyoviongea hivi kwa wananchi ni amani.
naomba tusikilizane.
Mnisikilize. Tunavyoviongea hapa kwa wananchi moja kwa moja ni amani. Lakini zitakuja sehemu zingine Isiye tukaja kugongeana milango na kutishiana amani. Naweka tahadhari kwenye uongozi huu. Sisi kikichi kuja kiongozi wa awamu wa tano, uongozi wa awamu wa tano kama tulivyofahamu, na tunaomba tuendelee kama tulichokiongea hapa. Naomba kwa uongozi wa ngazi na vijana wote tuliokuwepo tuwekeane amani, isiwe tena nimeongea hapa usiku na kuja kugongewa mlango aliko nje ya uongozi.
Hamna hiyo.
Mkazo hapa pa Miswe chini. Swali langu ni moja, mama, umesema watafidiwa kwa wale ambao waliovunjiwa majumba yao. Sasa nyumba ishavunjiwa, tathmini hiyo itakuwaje na mtu atalipwa kiwango gani cha pesa ikiwa mtu kashavunjiwa nyumba yake, hamna ushahidi wa aina yote mpaka sasa hivi ukienda. Huyu mtu atatathminiwa vipi?
Kwa vyovyote vile, kabla wakati mnaandaa kuondoka, mlifanya tathmini. Uongo kweli?
Hakuna
Kuna nyumba waliolipwa walipwa.
Tumevamiwa tu kama mwizi. Tumevamiwa tu kama wezi.
Hivyo kuna watu ambao wamelipwa, wapo hawa.
Niko nyuma ya jengo na kambi yao hapa ya ghorofa moja hapa na jengo. Halijalipwa na nimeambiwa sitolipwa. Mimi nitalipa mtu ninayemtaka mimi, msiowataka mimi siwalipi.
Pewa na mbunge, yani kama ni zawadi ambapo kuja kunihani, wananiambia mimi nimelipwa, nimelipwa na nani? Wakati mwanangu kishakufa kidato cha pili. Kwa nini?
Wengine baadhi ya wengine wamelipa, ila sisi tumewekewa miongo na mheshimiwa mwenyekiti, hatujalipwa hata kidogo.
Iko pale. Huyo Mwarabu alikuwa wapi? Chungu gani? Mimi uchungu na
Yangu au nimejua sababu za kutolipwa na hizo haziruhusiwi, lazima walipe. Sasa wale ambao mlilipwa kidogo, sijui ulipata 500,000, hiyo sasa muweke kikao tuelewe kidogo ni ipi na kubwa ni ipi. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo mimi nataka afisa tarafa yuko wapi? Panga nikiondoka hapa, kabla hatujamuita Saidi, mchague siku uje usimamie. Mwenyekiti anawajua watu wote, mnajuana, wenye viti wa mitaa mnajuana, mlipofungasha kutoka kule inajulikana. Mwenyekiti utawaita watu, andaa mkutano wa wananchi, alafu sasa mtulie kwenye, kama mmeshatoka na hatujawahi kusikia mgogoro wowote, mnaanzisha mgogoro vupu binvu. Je, ni halali? Mmeacha mpaka mtu amejenga, mmeacha mtu mpaka amefanya nini, leo mnakuja kuniambia mimi. Je, ni sawa? Kuna wakati mwingine watu wanapata na nilipokuja hapa nimeambiwa mambo haya matatu ndio yalikuwa yanawasumbua: njia na makaburi na nini kingine, vya fidia vilikuwa havimo. Nimevisikia hapa maji
Visima vya maji viko ndani.
hiyo, yani hiyo ni kwamba tumeshamaliza kwamba lazima mpite, hiyo haipo, kufunga hakupo. Na akifunga mimi nitamnyang'anya. Hapa kulima tuwezi kuongoza watu wasio na pakula. Kwa hiyo hiyo haipo. Swala miti yangu haijalipwa. Mimi sijui hivi. Mwenye ndio nyumba ilibomoka, lakini mwenyekiti, si unajua nyumba iliyokuwepo staili za namna gani? Zinajulikana. Kama ilikuwa gorofa tutaijua. Kama ilikuwa nyumba ya kawaida tutaijua. Ilikuwa ya udongo tunaijua thamani yake. Ilikuwa ya tofali za bloku inajulikana. Dhulumiwe na nyie msizulumiwe. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuendeleza mkutano. La kwanza ninalotaka kuliona linatendeka hapa tulipo ni kusikia njia inapitwa. Hilo la kwanza. Na nyinyi wananchi, kama kuna yeyote alichoma, kama yupo katikati yetu, ulichoma yale majani, nenda ukatubu kwa Mungu tu, wala usiende kwa Saidi.
Asante sana.
Nenda tu kwa Mungu, mwambie hakika katika hili nilikosea.
Sawa sawa.
Saidi hana neno.
Saidi ni mwanadamu na ataondoka, lakini wewe mbele za Mungu utaongea nini? Mungu atamjua yeye mwenyewe. Usichukue madaraka mikononi. Haiwezekani moto ukachoma Saidi tu, ulikuwa una makusudi wewe, na uenda umeleteleza sisi kutokea, maana watu wengine wanaweza kufanya kitu. Sasa nyie serikali hamsikie, sasa tunachoma, na labda msingechoma mimi nisingekuwepo leo, sina uhakika kama ningekuwa. Lakini sasa athari moja, unaishije wewe katika moyo wako? Utashangaa wewe siku moja.